Tunataka haki ya mtoto itendeke. Tunataka haki. Mpaka shule huko. Watupee mtoto venye alikuwa.
Mtoto tuliwapea akiwa hai.
Tuliwapea akiwa salama. Wanatupea na hizi tupeleke wapi? Tulipeana nguo ama mtoto?
Walimu wakuja watuelezee.
Yaani watueleze kwa nini wanajificha huko?
Unaona mzee ni maskini kabisa. Babu ulikuja.
Hizo nguo alikuwa anachukua wapi?
Mama, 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 kuja.
Tengenezea na washaua.
Kuja. Simama hapa.
Mtoto wetu
Walimu wako wapi watuelezee hii maneno?
Mama, mama, unaweza angalia nguo zake.
Ng'ana. Asubuhi.
Yaani walimu wanaona maskini wanamtendea hivi. Unagonga talipisha.
Mtoto anachapa aje shule na ile baridi.
Walimu wajitokeze. Emergency. Simuende mlete hao walimu.
Wapelekee Moi hapo. Hivi tumulete.
Mama, mama, mama.
Tupeleke mwili Moi ama wapi? Tuwapee mtoto akiwa salama.
Basi mwili ikuje, wanaume waangalie mwili kama alikuwa na kiboko mahali. Kwa nini
Confirm na macho. Bas, before postmortem.
Wafungue tuone kwanza kiboko.
Pangizo nguo tena. Hagira riki.
Sasa tunataka tuende shule.
Shikilia tu hivyo kwa karibu. Songa nyuma. Karibu.
Kwa majina mimi ninaitwa Lilian Mora na mtoto wangu hajakuwa mgonjwa mahali popote. Ametoka nyumbani asubuhi, kawaida yake anatokanga 5 akienda shule. Tumeongea na mtoto wangu asubuhi akitoka akienda shule. Nimempikia chai vizuri, amekunywa, ametoka kawaida tu akienda shule. Sasa inafika saa 2 napigiwa simu ati kimbia shule, mtoto amefaint. Huwa ninatoka mbali kidogo tena kukaa kama dakika 5 hivi wananipigia, umefika wapi mama? Nikawaambia ndio natoka kwa nyumba. Mwalimu akaniambia hata ikiwezekana usikuje na matatu, tafuta pikipiki tutailipa. Nikatafuta pikipiki, nimepanda, nimefika shule, nimefika hospitali. Kufika hospitali ninaulizwa mtoto alikuwa na shida yoyote? Hapana. Ametoka nyumbani aje? Nikamwambia ametoka tu kawaida vile anatokanga. Ndio wakaniambia pole, mtoto ameaga. Mtoto wangu anaitwa Moses Joseph Onyoni, alikuwa grade 8 na ako na miaka 14.
Pengine uliuliza walimu kwa nini?
Nilijaribu kuuliza walimu, waliniambia ati alikuwa anafanya jokes kwa darasa. Kufanya jokes kwa darasa, mwalimu akawaita hao wenye walikuwa wanafanya jokes, wakaenda wakasimama huko mbele, alafu huyu akasimama kwa ukuta akaanza kuanguka tu polepole hivyo akafaint.
Na baada ya kufika hospitali mlipata mtoto akiwa hali gani?
Mimi nilifika hospitali si kuonyeshwa mtoto, nikaanza kuulizwa maswali, mtoto amekuwa na shida yoyote? Nikamwambia hapana. Haja complain mahali popote, nikamwambia mtoto wangu hana shida yoyote.
Ndio wakaniambia sasa alifaint akiwa shule, kukimbishwa hapa, akajaribu kushughulikiwa akaaga.
Na mumeweza kuangalia mwili ya mtoto, mkono iko hali gani?
Nimeangalia mwili wa mtoto wangu, ako tu sawa.
Shule ni gani?
Anasoma Moi Primary.
Moi Junior Secondary.
Primary.
Kwa majina naitwa Doreen Nyanchama. Mimi ni jirani ya huyu mtoto. Tumepigiwa simu asubuhi eti wazazi wameitwa mtoto ame collapse ako hospitali. Sasa wazazi hata wakapigiwa simu wakuje. Sasa mzazi akataka kuoga atoke, akaambiwa kuja na pikipiki venye uko hivyo tutakulipia transport. Sisi kufika huko mzazi akatupigia simu eti nimeitwa shule nasikia mtoto asikii poa. Sisi kama majirani tukapigiana simu tukaenda mpaka kwake. Kufika kwake tukapata washachukuliwa na gari ya shule. Tumefika hapa hata hatujapewa time ya kuona mwili. Mwili imeshawekwa huko ndani, imefungiwa na walimu wa shule. Wameanza kumtoa nguo, wanampeleka mochari, hawataki tuone mwili. Wazazi washafika, hata wapei time ya kulia. Wameambiwa, acha hawajaambiwa kama mtoto amekufa. Wameambiwa tuende polisi, usaini kuna kitu unasaini. Kuja hapa kuna kitu unasaini. Wanasaini Kenya wajui kama mtoto amekufa ama ako hai. Sasa venye tumeona hapa kuna kitu inaendelea mbaya. Tukaita mwalimu watuelezee ni nini ilifanyika shule. Class teacher akasema watoto wengine walikuwa nje, wengine walikuwa ndani. Huyu alikuwa mmoja wao wenye alikuwa nje. Sasa walikuwa wanaingia wakipanga laini wakichapwa. Eti before mfikie mtoto akacollapse akakufa. Na statement wenye wamepea mzazi ni tofauti. Wamemwambia alikuwa anapiga kelele kwa class, akiongea kitu wengine wanacheka. Sasa mtoto mwalimu akampeleka huko mbele akamsimamisha huko. Eti hapo mahali alikuwa amesimama akafaint kama anaanguka. Mwalimu mwingine alisema alianguka na hivi mbele akagonga hapo. Mwingine anasema alianguka na nyuma. Walimu wanapeana statement tofauti. Sasa tukasema tunataka haki ya mtoto. Mtoto kwa nini ametolewa nguo? Baba ya mtoto, mtoto amemtoa nguo na wanaambia nguo hizo za mtoto wapelekee watoto wengine shule. Tukauliza baba ya mtoto, kwani huyu mtoto hao watoto wengine wanakosa nguo? Wanafurahia mtoto amekufa. Kidogo tu tukisimama tukiendelea kuongea na walimu, mwili imepitishwa njia nyingine inapelekwa mochari. Hiyo mwili kupelekwa mochari, tumekimbiza hiyo mwili kutoka mochari, tumerudisha mwili kutoka mochari. Tumerudisha mwili kutoka mochari, tunataka kupeleka shule. Walimu watueleze na watoto. Na wale watoto walikuwa na yeye, ni nini ilifanyika? Tunataka haki ya mtoto itendeke.
Toka.
Nyumba mzima anakuja amekufa kwa nini? We want answers. We want answers right now. Mwalimu akuje hapa tueleze nini. Wacha tulete mtoto. Alitoka asubuhi akiwa sawa. Amekufa. Tunataka mwalimu akuje hapa tu address what happened. Tutoki. Tunataka kujua nini imeua mtoto. Tunataka kujua mtoto amekufa aje. Yes.
Mtoto akiwa hai. Mama tuachie hapo. Ona kwenye mnapeleka nyinyi. Mwili mlango.
Mtoto alikuwa class gani?
Shikilia.
Huyo mwalimu
Mwalimu mwenye chapa huyu mtoto akakufa.
Mwalimu walitoroka.
Wanapiga watoto walikuwa na yeye asubuhi.
Wenye kuwa naye wakuja hapa tu explain kwa nini?
Asubuhi alikuwa sawa. Mtoto ametoka Ngata mpaka hapa shule. Tunataka haki itendeke. Mwalimu
Ama mwalimu
Risasi ya serikali si watupige. I'm gonna cause trouble here. My phone. Angalia vile narasiwa. Angalia vile narasiwa. Angalia vile narasiwa tunauliza maswali. Narasiwa tunarasiwa. Yetu uko ndani. Amuniweki huko. Nipe simu niende. Huyo afande nipe simu yangu. Naomba simu yangu. Naomba wananitishia wataniua, wanipe simu hapa live live. My name is Brian Momanyi and if I go missing, huyu ndiye ako responsible. Huyu ndiye ako responsible huyu. My name is Brian Momanyi and if anything happens to me, this officer here is in charge. Amenitishia hapa na ako na simu yangu.
Tutapata majibu, si ni kweli?
Na tunataka hiyo.
Sasa tunawaomba kwa saa hizi mtulie.
Na hao watoto takiwa wakojiwe. Hao watoto
Isikuwe wamekojiwa.
interference. Yes.
Sisi mtulie tu, kwa sababu si vizuri.
Witness, yes.
Kitu ya kwanza nimesema, tumewaambia Tena tunasema hii ni kitu mbaya, na sisi situko hapa kama serikali, tutahakikisha mambo yote imeenda sawa vile mnasema, matakwa yenu iendelee sawa sawa.
Pole.
Poleni sana. Sasa
Last Tuesday. Na tena baba ya mama ameshikwa Tuesday, ndio hii tena mtoto ametoka matanga juzi.
Ati baba ya nani?
Ya mama mtoto.
Ya mama mtoto.
Babu ya mtoto ameshikwa Tuesday.
Babu ya
Kuka.
Sasa ndio hii tena mama anapigiwa simu na ametoka nyumbani juzi. Tuende tuomboleze.
Lakini hata kama amechapwa, eh? Nini postmortem sitarudia.
Eh?
Postmortem itarudia.
Sasa sisi tunataka watoto watuambie ukweli.
Kwa sababu mwenye ameanguka na mwenye
Sababu principal alisema watoto wanasema ukweli.
Tufanye hivi, hebu twende sasa tuketi pale, twende tutulie pale.
Yeah.
Songa songa ndugu. Oya. Siwezi kuacha, lazima ningekuita.
CNN.
Tunataka haki.
Tuelewane.
Sisi tuko ready, hatuna hata
Tuelewane. Tuende process by process. Si ndio? Tuende mwili ikuwe well taken care of kwa morgue. Sawa sawa. The postmortem will take place. And the statements zitachukuliwa, right? And the statements, no. We have
Tunataka the head of institution atuambie what happened to the kid.
Yes. That is why
Mtoto alitoka kwa nyumba what happened to this
Tunaweza tulia sisi wote, tungoje process, twende na nyinyi process by process.
Sawa, We are ready, but under one condition, that we get a clear information from the institution.
Ni sawa sawa.
That is what we want.
That is what will happen in a short while. All right?
But vile tunaweza Tunatolewa na
Ni sawa.
Hii ni shule. Watu wengine wako kwa shule. Hii ni shule. That's all.
Unahubiria nani? Unahubiria nani unaongea vibaya hivyo?
Hata mimi na mimi
Watoto watolewe nyumbani. Watoto watolewe nyumbani.
Mtawamaliza hapa kwa hii shule.